Katika kipindi cha dakika 45, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Jumatatu saa 3 kamili usiku. Tunakutana kupitia Super Brand Afrika Mashariki ITV, inanikutanisha mimi na wewe, lakini pia unaweza ukatusikiliza kupitia Radio One Stereo, huko nako tunasikika vizuri sana katika kipindi cha dakika 45. Na sasa nitoe pongezi tu kwa watazamaji wetu ambao wanafuatilia kipindi cha dakika 45, wengine wanasikiliza kupitia Radio One Stereo wakiwa mikoani. Shukrani sana kwako. Karibu katika kipindi hiki, tunazungumza na viongozi mbalimbali. Tunaweza kuzungumza na mawaziri, manaibu mawaziri, makatibu wakuu, tunaweza kuzungumza na wakurugenzi, lakini pia kama kuna jambo ambalo tunadhani kwamba Mheshimiwa Rais anapaswa kulitolea ufafanuzi, tunaweza tukamwomba Mheshimiwa Rais tukazungumza naye pia katika kipindi cha dakika 45. Mimi ni Sam Mahela, kwa moyo mkunjufu, karibu katika kipindi cha dakika 45. Leo nimepata nafasi ya kutembelewa na mkurugenzi mtendaji wa bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu, Bwana Abdul Razak Badru. Karibu sana.
Nashukuru sana Bwana Sam Mahela.
Jina lako ni gumu sana. Habari habari za bodi ya mikopo?
Nzuri tu. Bodi ya mikopo ni kwema na tunaendelea kuchapa kazi na kuongeza kasi ya kutoa mikopo.
Ndio mara yako ya kwanza kufika katika kipindi chetu cha dakika 45.
Hii ni mara ya kwanza na nakushukuruni sana kwa fursa niliyopata kuwepo katika kipindi hiki. Ndio.
Tuanze na hili. Tumeona bodi ya mikopo ikilalamikiwa, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu baada ya kufika Profesa Joyce Ndalichako. Tumeona pale Julai 20, 2016 ukateuliwa kuwa mkurugenzi mtendaji wa bodi hii. Pengine tuambie uteuzi wewe unaizungumziaje? Karibu.
Kwanza mimi niseme kwamba hii ni fursa kubwa sana na nimefarijika kupata fursa hii kwa sababu inanipa nafasi ya kuungana na wenzangu katika kuchangia katika harakati za kuboresha utoaji wa huduma za mikopo kwa wanafunzi wa elimu ya juu, lakini pia kuchangia harakati za serikali ya awamu ya tano za kujiandaa kuelekea katika uchumi wa kati kwa kuboresha huduma za utoaji wa elimu kupitia katika utoaji wa mikopo.
Bodi ya mikopo mara nyingi imekuwa na kashfa mbalimbali. Ulipoambiwa unateuliwa kuwa mkurugenzi mtendaji, au kupata pengine kuwa na wasiwasi kwamba labda na mimi nitafika pale alafu nitatumbuliwa? Karibu.
Kwanza sikuwahi kufikiri, labda ni matumizi tu ya msamiati kashfa, labda tu niseme changamoto na sisi kila mtu yote, changamoto ni moja kati ya fursa pia katika shughuli tunazofanya. Kwa mimi kusema kweli sikuwa na wasiwasi kwa sababu kwanza sifanyi kazi peke yangu, lakini pili ni kwamba pana mipango maalum ambayo tu ndio inayotekelezwa, mipango katika bodi, mipango sera za sekta ya elimu, lakini na mipango ya maendeleo ya taifa kwa ujumla ambapo sekta ya elimu inapoingia pale. Jambo la msingi tu ni kuhakikisha kwamba pale palipokuwa na changamoto, kwa kufuata miongozo iliyokuwepo inayotengeneza board, kusimamia, kuboresha usimamizi wa shughuli zinavyokwenda pale ndani na kuongeza ushirikiano na wizara mama, wizara ya elimu. Mimi nadhani kila kitu kinawezekana na kinaweza kwenda sawa sawa.
Mnamo mwezi Machi 2016, bodi ya wanafunzi ya elimu ya juu ilitoa notisi ya siku 60 ikiwataka wanufaika wa mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu kujitokeza na kuanza kurejesha mikopo yao. Je, tangazo hilo mpaka sasa hivi kuna watu waliitikia wito na wakajitokeza? Karibu.
Mwitikio ni mkubwa sana. Ni mkubwa sana na nitausema kwa namna moja. Ni kwamba kabla ya kipindi hichi mwaka jana tulikuwa na wastani wa kukusanya bilioni 2 kila mwezi zinazorejeshwa na watu waliokopa miaka ya nyuma.
Bilioni 2 kila mwezi.
Lakini kuanzia mwezi wa 5 kiasi hicho kimekuwa maradufu. Maana yake imefika bilioni 4. Na mpaka mwezi wa 7 kiasi hicho kimefika bilioni 6 kama makusanyo ya mwezi. Kwa hivyo sisi tunaona kwamba mwitikio ni mkubwa sana na tuna matarajio makubwa sana kwamba marejesho, makusanyo yatazidi kuongezeka mpaka pengine kufikia kiasi cha bilioni 8 kwa mwezi. Kwa hivyo tunasema kwamba kuna mwitiko mkubwa sana na tunaendelea kufanya kazi kwa bidii kuhakikisha kwamba wale waliokopa wanarejesha pesa hizi, kwa sababu wanaporejesha pesa hizo hizo ndizo zinazotumika kuwalipa mikopo wale wanaoendelea kusoma.
Lakini kama unatuambia kwamba marejesho inaonekana watu mnakusanya kama bilioni, umesema bilioni 6, bilioni 7. Kwa Julai mlikusanya kama shilingi ngapi? Julai, Agosti?
Julai, Agosti tumekusanya kiasi cha bilioni 6.1. Ndio, ambacho ni kiasi kikubwa sana.
Bilioni.
Ninachosema ni kwamba ungelinganisha na mwaka jana, mwaka mmoja uliopita, makusanyo yalikuwa ni madogo sana. Yalikuwa yakiwa makubwa sana yalikuwa yanafika bilioni 2. Kwa hivyo unaweza kuona kwamba hasa baada ya kipindi hiki cha serikali ya awamu ya 5, baada ya kufanya maboresho katika bodi, baada ya Of course inakuwa na uongozi mpya kuanzia kwenye wizara mpaka ngazi ya chini, makusanyo yanaongezeka kwa kiasi kikubwa sana na mwitikio ni mkubwa sana kusema kweli.
Ni mkubwa sana.
Ndio.
Unadhani kwa nini miaka ya nyuma watu walikuwa hawaitikii mwitikio wa kuja kurejesha mikopo yao? Tatizo ilikuwa ni nini?
Kuna na bodi kama taasisi imeanza mwaka 2005, lakini kabla ya wakati ule wa mwaka 2005 mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu ilikuwa inatolewa kupitia wizarani moja kwa moja. Kwa hivyo wakati ule nguvu kubwa ya serikali ilikuwa ni kuwa na mpango wa kutoa kwa wanafunzi. Sasa jitihada za kurejesha zilikuwa ni kubwa sana. Lakini ilivyoingia bodi kiasi fulani, kwanza kukawa na mfumo rasmi kwamba kuna chombo kinachohusika na kukopesha na kurejesha, lakini pili ukaanza kuweka utaratibu fulani fulani ambao unasaidia katika kurejesha. Kwa hivyo, lakini baadaye kadri tunavyokwenda, miaka ya nyuma pia ilikuwa ni kwamba taarifa za wakopaji hazikuwa zinachukua taarifa zote zinazotakiwa. Ilikuwa kwa mfano miaka ya nyuma yanachukuliwa majina ya mawili na badala ya majina matatu ambayo tunadhani yanasaidia wakati wa kukusanya hizi pesa. Lakini pia taarifa nyingi zilikuwa hazipo katika mfumo wa kidijitali, wa elektroniki wakati ule. Kwa hivyo hata jitihada za kuwafuatilia waliokopa na kurejesha kidogo zinakuwa ni ngumu kwa sababu wala huwajui wako wapi, ni watu gani. Lakini kuanzia mwaka 2012 bodi imerekebisha mfumo wake wa utunzaji kumbukumbu kwa mara ya kwanza, ambapo umeanza kutiwa katika mfumo wa elektroniki, ambapo sasa tunaweza kufahamu kwamba watu wengi waliokopa wako katika idara zipi, hasa wale ambao wanaingia kwenye utumishi rasmi, kwa sababu sheria inamtaka mwajiri akimwajiri mtu ambaye amehitimu katika chuo alete taarifa katika bodi, na yule mtu anapoleta taarifa katika bodi, bodi inathibitisha kiasi alichokopa na sehemu aliyosoma na anaanza kuchukuliwa. Kwa hivyo kupitia katika mfumo rasmi wa ajira ya watu walioajiriwa, tumeanza sasa kupata wale walionufaika na mikopo hii tangu bodi ilipoanzishwa. Sasa hilo kwa kiasi kikubwa likachangia kuongeza mrejesho. Lakini la pili pia tumekuwa na mikakati kadhaa ya kuongeza bidii ya ukusanyaji. Moja ni kushirikiana na waajiri, kwamba kila mwajiri anapokuwa na watu walioajiri anatufahamisha katika bodi, tunaanza kurejesha pesa zake. Lakini pili, tumekuwa siku za karibuni sana tunafanya uhamasishaji wa jumla. Uhamasishaji wa jumla wa watu kufahamu kwamba kama umekopa sasa utakuwa ndio msemo wetu, kama umekopa urejeshe ili tuwape watu wengine. Kwa mfano waajiri wengi tunawaambia kwamba ni lazima wafahamu kwamba hata wewe hapa, kama tusingekuwa na utaratibu wa kumkopesha mtu, wako watu maskini wasioweza, tusingeweza kuwa na mtu kama wewe, tusingeweza kuwa na daktari, tusingeweza kuwa na mhandisi, tusingeweza kuwa na mwanasheria. Kwa hivyo waajiri tunawaambia wafahamu kwamba hizi rasilimali zilizotumika kuwasomesha wa miaka iliyopita ndizo zinazowapa wao wataalamu na watendaji wa kazi wa aina mbalimbali.
Kuna wengine wanasema kwamba wao hawakukopa, lakini wao mnasema watu warejeshe. Kwani hamkuwa na mfumo fulani wa kuweza sasa kupambanua kwamba nani alikopa? Samaila alikopa, Juma Abdalla kukopa, Sofia James alikopa, pengine Jamira William alikopa. Kwa nini inaonekana sasa hivi mnakuja kwa ajiri kwamba tuambie katika ofisi yako sijui kina nani alimaliza chuo mwaka gani, ilikuwa kama vile mnababaisha. Nini tatizo hapo?
Kwanza naomba niseme kitu kimoja Samaela, na kuhakikishia wanufaika na umma kwa ujumla kwamba ni kweli kwamba kuna dosari ndogo ndogo. Nasisitiza kwamba kuna dosari ndogo ndogo katika taarifa tulizokuwa nazo. Na moja hizo dosari zimetokana na, kama nilivyosema wakati fulani pale mwanzoni, kwamba taarifa za wanufaika wa mikopo mwanzo kabla bodi haijaanza hazikuwa zinachukua kwa ukamilifu taarifa zinazotakiwa. Ilikuwa inachukuliwa majina mawili, na wakati ule mfumo wa utoaji wa tunu za kidato cha nne haukuwa unatumia namba ya utambulisho, index number kama sasa. Sasa ile kidogo ilikuwa inatupa changamoto kuwatofautisha watu. Kuna wakati fulani unaweza kwenda ukakuta mtu anaitwa Samuel James, wako wawili, wako watatu, wako wanne. Kwa hiyo wakati fulani ikatuletea hizi, nasisitiza, dosari ndogo ndogo. Mfano mmoja nitakwambia ni kwamba ukitizama tangu bodi imeanza kukopesha, imewahi kukopesha takriban wanafunzi 324,000
324,000.
waliowahi kunufaika na mkopo. Lakini katika hao mpaka sasa tumepata taarifa zenye dosari za mtu ambaye bahati mbaya amejumuishwa katika kutokopa watu takriban 200 ambao tumekwisha pata taarifa zao, na wale ambao hawakuwahi kukopa kama hao 200 taarifa zao zinarekebishwa, na ikiwa amekatwa ile pesa aliyokatwa tunafanya utaratibu wa kumrejeshea pesa yake aliyokatwa. Kwa hivyo wito tunaotoa kwa wananchi ni kwamba kama imetokea dosari ukajumuishwa katika watu waliowahi kunufaika na kunufaika, tunakuomba unawasiliana na ofisi yetu makao makuu Dar es Salaam, au katika kanda ya Mwanza tuna ofisi, Mbeya tuna ofisi, Dodoma tuna ofisi, Zanzibar tuna ofisi na Arusha tuna ofisi. Mara moja unapotuletea zile taarifa tunazitizama, tunarekebisha na hali yako inakuwa sawa sawa. Lakini kwa ujumla tunachosema pamoja na hizo dosari ndogo ndogo ni kwamba kwa kiasi kikubwa ni kwamba mfumo wetu wa Taarifa unaendelea kuwa ni bora zaidi. Kwa mfano sasa tuna namba maalum ya utambulisho ambayo kwa watu ukiacha wale waliokopa zamani, waliokopa siku za karibuni haiwezi kuchanganya. Lakini pia kulikuwa na changamoto moja ndogo iliyotokea kwamba idara ya utumishi wa umma imetusaidia sana kuwaomba waajiri waweze pia kuanza kuwakata watumishi wao. Sasa kiasi fulani, wakati fulani katika sehemu chache chache kunatokea makosa madogo madogo ya mtu anajumuishwa kabla hajakatwa. Lakini inapofahamika hiyo mara moja, sisi kwa kushirikiana na wale waajiri tunarekebisha hiyo dosari na yule mtu anakuwa hakatwi. Au wakati mwingine watu wanakatwa kiasi kidogo. Sasa bahati mbaya ni kwamba inasikika hilo la dosari za wale waliokopa lakini hawajakopa, lakini pia haisikiki dosari ya wale ambao wamekopa lakini hawajaanza kurejesha au wakadaiwa kiasi kidogo zaidi. Kwa hivyo labda wito tunaotoa pia ambao ni moyo wa kizalendo kwamba kama umekopa lakini umepewa kiasi ambacho ni kidogo pungufu walichokopa, pia nao watuambie tuwarekebishie ili nao waturejeshee kiasi ambacho ni halali kile ambacho wamekopa, ili watu wengine zaidi waweze kuendelea.
Lakini nina mashaka na viongozi waliotangulia katika bodi hii kwamba kwa nini hawakuweka mfumo mtu adaiwi, na sasa hivi mnasema kwamba waajiri waweze sijui nini na nini. Kwa mfano mimi Sam Mahela sikuwahi kukopa katika bodi ya mikopo, alafu mimi nakuja mwajiri wangu ananikata. Kwa hivyo kuna mambo fulani watu wanasema, kwa nini viongozi ambao walikuwa katika bodi hii ya mikopo ambao walitangulia walikuwa hajui nini wanapaswa kufanya?
Nadhani Sam, labda hili tuliseme hivi na watazamaji kwa ujumla ni kwamba mara nyingi taasisi si watu. Taasisi ina mifumo, taasisi ina kuwepo na zitaendelea kuwepo. Na sisi tukiingia tunakutana, mimi na wenzangu pale katika bodi, tunafanya kazi pamoja katika kurekebisha chini ya usimamizi na uongozi wa wizara. Lakini jambo moja la kusema ni kwamba ni vizuri tukafahamu kwamba bodi imeanzishwa kwa sheria, na hii sheria imekuwa inafanywa marekebisho kuipa nguvu bodi kufanya kazi yake sawa sawa. Mfano mmoja, habari njema ambayo sisi kwetu katika siku za hivi karibuni, bunge limepitisha marekebisho ya sheria iliyounda bodi ya mikopo, ambayo moja mwanzo ilikuwa habari njema sisi na tunaomba hii iwe itusaidie, ni kwamba kiasi kinachokatwa katika mshahara kitapanda kidogo kutoka 8% mpaka kiasi cha 10%. Hiyo itatusaidia kuongeza makusanyo tunayopata. Jambo la kwanza. Lakini jambo la pili ambalo mwanzo halikuwa katika bodi ni kwamba ilikuwa sheria inamtaka mwajiri atoe taarifa kwamba nimepata mnufaika na aanze kumkata, lakini haikuwa lazima sana. Sasa sheria katika marekebisho ya sasa yaliyokuja ni kwamba mwajiri pamoja na kutoa taarifa kwenye bodi ya mikopo kwamba mtu fulani alisoma amenufaika, lakini pia inataka mikopo ya elimu ya juu iwe na kipaumbele katika makato ya mtumishi, kama vile ilivyokuwa anavokatwa makato ya pensheni, anavokatwa makato ya bima ya afya, anavokatwa makato ya sasa akatwe na mkopo.
Okay.
Yani hiyo sasa ni kwamba mwajiri asipofanya hivyo anakuwa anakiuka matakwa ya makato yanayotakiwa kulingana na sheria mbalimbali. Sasa ile zamani haikuwepo. Kwa hivyo kiasi fulani kulikuwa na changamoto ambayo ilikuwa hakuna msukumo wa kisheria kuwafanya watu waweze kucomply, kuendana na utaratibu unavyotaka. Sasa kiasi fulani ile ilikuwa ni changamoto kwa ilivyokuwepo. Lakini jambo la pili lazima tuelewe ni kwamba utoaji wa mikopo kama zilivyokuwa shughuli nyingine, kwa kipindi fulani umekuwa unapita katika awamu mbalimbali, na kila awamu tumekuwa tunaboresha. Kama nilivyosema mwanzo, awamu ya kwanza imepitia katika wizara, awamu ya pili imeunda bodi, na kila mara tunagundua dosari ndogo ndogo tunaziboresha, na tunadhani sasa tulipofika, kama ingekuwa sisi ni ndege inayopaa, tumetoka sasa tunapaa tunaelekea juu. Sasa msisitizo mkubwa inakuwa ni kurejesha kila aliyekopa arejeshe, na hasa inavyotakiwa. Ukikopa, kiko kipindi ambacho usipokuwa umekamilisha deni lako baada ya miaka 10 kwa sasa tunaanza kukutoza, unapigwa penalty. Sasa ile tusingetaka ende kule kwa sababu tunataka watu, na pia tungetamani watu wale wanaoweza kulipa kwa mikupuo miwili mitatu katika mwaka mmoja, miaka miwili, amelipa ile pesa, anakuwa ametusaidia na anaonyesha uzalendo kwamba yuko tayari kutoa rasilimali zitakazosaidia kusomesha vijana wetu wengine ambao tunawahitaji katika shughuli za kila siku.
Na mtazamaji, kama ndio unajiunga pamoja nasi, unatazama kipindi cha dakika 45, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Jumatatu saa 3 kamili usiku. Tunakutana kama ambavyo leo tunazungumza, lakini pia unaweza ukatusikiliza kupitia Radio One Stereo. Nazungumza na mkurugenzi mtendaji wa bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu, Bwana Abdul Razak Badru, ambaye ni mkurugenzi mpya aliyeteuliwa hivi karibuni tu Julai 20 na Profesa Joyce Ndalichako, waziri wa elimu. Na changamoto zimekuwepo nyingi sana katika bodi hii, watu wamelalamika sana, lakini pengine Profesa Ndalichako naye amekuja vizuri katika wizara na ameamua kuteua mtu mwingine, pengine tutarajie mazuri zaidi katika uongozi wa mheshimiwa huyu hapa. Lakini kuna watu wengine ambao walikopa Walikopa, lakini sasa hivi kuna changamoto ya ajira. Wengine wamekopa, wamemaliza vyuo vikuu, hawana kazi mpaka sasa hivi. Wengine wamejiajiri wenyewe, lakini kipato ni kidogo. Watu kama hawa mnawaangaliaje? Karibu.
Katika warejeshaji wetu wale waliowahi kunufaika, tunao warejeshaji ambao hawapo katika ajira na sekta rasmi, lakini wanaweza kurejesha. Kwa hivyo tunachosema ni kwamba watu wanakuwa na shughuli rasmi wanazozifanya ambazo zinawaingizia kipato. Tunachosema sisi ni kwamba wakijipanga vizuri, na sisi katika uhamasishaji na elimu kwa watu mbalimbali tunawaelimisha kwamba si lazima kwamba mwenye kukopa awe katika ajira rasmi. Lakini jambo la muhimu la kufahamu ni kwamba ukienda kusoma katika chuo chochote kile, kama mhandisi, mwanasheria, mhasibu au mtu yote yule katika fani uliosomea, ile fani kuna namna inavyokusaidia katika kupata kipato chako. Sasa ukishakuwa umepata kipato, na ndio maana kunakuwa na mkataba, unatakiwa kutulipa, kwa sababu tunafahamu kwa mfano kwamba watu hao hao ambao hawapo katika mfumo rasmi wa kuajiriwa, wanapomaliza katika vyuo wanajishughulisha na shughuli mbalimbali za ujasiriamali. Pia wanakopa katika taasisi za mabenki, wanakopa katika taasisi za SACCOS na sehemu zingine zile. Kwa hivyo inaonyesha kwamba wanakuwa wamepata ujuzi na kuhamasika kuzalisha zaidi na wanapata mali. Kwa hiyo tunaamini kwamba in fact hawa wana uwezo mkubwa zaidi wa kulipa haraka kuliko hata walioajiriwa. Nitakupa mfano mmoja Sam, ni kwamba mtumishi wa umma labda wa kada ya anapomaliza stashahada au shahada, mshahara wake una 600,000 700,000 kwa mwezi mmoja. Lakini tunafahamu, tunao mfano mmoja, tukipata fursa siku nyingine tutawaleta wanufaika wetu. Yuko bwana mmoja amemaliza kusoma chuo, anaendesha bodaboda, pikipiki hizi na bajaji, alikuwa nayo moja, anazo mbili. Yule bwana anatulipa kila mwezi 155,000 kila mwezi.
Kila mwezi.
Na bwana nadhani amesoma shahada kitu fulani. Ni kijana tu mzalendo. Sasa hebu niambie, kama kijana mwendesha bodaboda au kijana yote yule ambaye amejiajiri na kipato cha chini anaweza kulipa, yawezekana vipi mtu ambaye kasoma anafanya shughuli nyingine asiweze kulipa? Lakini tunafahamu kwamba kuna kipindi ambacho kunakuwa na changamoto, na ndio maana katika utaratibu wa kurejesha kinatolewa kipindi cha miaka kadhaa. Mfano tunasema mpaka miaka 10 tunatarajia kwamba mtu atakuwa amelipa, na si rahisi sana, itakuwa si rahisi sana kusema kweli, ikawa kuna mtu ambaye kasoma alafu kamaliza miaka 10 hafanyi kitu chochote, haingizi kipato. Nadhani watu wa hivi si wengi sana. Kama wapo, kusema kweli, sisi kama taifa tuna wajibu mkubwa sana wa kuongeza hamasa ya kuwafanya watu wapende kujishughulisha. Na nadhani mnafahamu, mnamuona serikali zote, lakini hasa serikali ya awamu ya 5 juzi juzi imetukumbusha ni kwamba ni lazima tufanye kazi kwa bidii, tufanye kazi kwa bidii na maarifa, ili tuweze kuzalisha zaidi, tuweze kuwa ni nchi ya uchumi wa kati na uchumi wa juu. Sasa katika namna ile watu tunavyoelekea huko, tunakuwa na uwezo mkubwa sana wa kurejesha.
Mkurugenzi, nisaidie, pengine sijui kama ulizungumza ile, lakini nisaidie. Hivi mwajiri anahusikaje na mikopo ya wafanyakazi wake?
Mwajiri ni mdau muhimu sana. Ni muhimu sana kwa sababu kwanza mwajiri anapoajiri mtaalamu yeyote, mfanyakazi ambaye amepitia katika taasisi za elimu za kiwango cha shahada na kuendelea, jambo la kwanza, wajibu wake wa kisheria, anatakiwa atoe taarifa kwenye bodi ya yule mtu aliyomwajiri kwamba nimepata mtu huyu amesoma katika chuo fulani, na baada ya kutoa taarifa sasa anatakiwa aanze kumkata mkopo wake na kutuletea sisi kwenye bodi kadri ya maagizo yanavyosema kwa sasa, angalau 8%. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba mwajiri ni ana umuhimu wa hivyo wa kisheria.
Mmetoa elimu kwa waajiri? Maana wengine wanalalamika kwamba mmewashtukiza.
Tunaendelea kutoa elimu.
Yaani mnawaambia tu taarifa kwamba inatakiwa ifanye hivyo, wakasema hey, bodi ya mikopo vipi? Mmetoa elimu. Kuna waajiri wengine wanajiuliza maswali mengi kwamba hawa watu vipi tena? Mimi nahusikaje na mfanyakazi wangu, na wakati mfanyakazi wangu natakiwa na mkataba na bodi ya mikopo, mimi naingiaje hapo? Karibu.
Nadhani swala ni kwamba tunakubaliana kwamba kusema kweli ufahamu wa wajibu wa kisheria wa waajiri haukuwa mkubwa sana kama inavyotakiwa, na ndio maana utaona siku za karibuni na huko mbele tunakokwenda tunaongeza hamasa ya kuambia waajiri lazima wafahamu kwamba ukimwajiri mtu aliyohitimu katika chuo na amesomeshwa na anadaiwa, lazima ulipe. Ni wajibu wa kisheria. Lakini pia jambo lingine ambalo tunafanya kwa waajiri kama wadau wetu, tunaanza kuzungumza na waajiri na kusema, na wako baadhi ya waajiri ambao pamoja na kwamba makato ya kisheria anasema miaka 10, lakini huwa tunawaomba baadhi ya waajiri kama wanaweza, anapoingia yule mfanyakazi mtumishi, mfanyakazi wake labda amekopa milioni 10, wako baadhi ya waajiri ambao akiingia tu anachukua ile milioni 10 anayodaiwa anatulipia kwenye board, alafu yeye anakuwa anamkata yule Mwajiri wake, kama namna ya kumhamasisha.
Kuna wanaofanya hivyo?
Pia wako, tunao waajiri kadhaa. Wako waajiri ambao akiingia tu akishajua kwamba umedaiwa, umekopa, samahani, katika bodi umekopa milioni 5, 10, 15, anachukua ule mkopo anatulipa sisi, alafu yeye anaendelea kukata kidogo kidogo siku zinazokuja. Na pengine ukifanya kazi vizuri zaidi inaweza kuwa ni bonus. Sisi hatujui, lakini waajiri, baadhi ya waajiri, na tunaanza kwenda nao, na tumekuwa tunazungumza sana na watu wa association ya waajiri Tanzania ATE. Tumewapa fikra hizi, wanakwenda. Na siku za karibuni tumekuwa na msaada mkubwa sana kupitia kwenye taasisi ya serikali za mitaa inaitwa ALAT. Unajua hawa ni wadau wakubwa sana kwa sababu wao ni umoja wa mamea na wakurugenzi zote za Tanzania. Na hawa tumezungumza nao na kusema kweli kwa kiasi kikubwa sana wanatupa ushirikiano mkubwa sana. Kama wanavyojua ni kwamba serikali za mitaa takriban wadaiwa wetu wote wanufaika karibu takriban 60% na kitu wameajiriwa kwenye halmashauri mbalimbali. Sasa ALAT hawa tunazungumza nao na wanatusaidia kwa kiasi kikubwa sana. Moja, kuhakikisha kwamba wale wakurugenzi wote katika halmashauri mbalimbali wanakata na kuturejeshea. Lakini hatua ya pili ambayo tutawaomba sana wafanye kama wale wachache ambao wao wakija waliokopa wanawakata zile pesa wanatuletea sisi, alafu na ile ina faida kubwa sana kwa sababu kuna kitu kimoja labda Sam nikitaja ni kwamba ukipitisha miaka 10 kwanza kunakuwa na tozo tunaita penalty 6% kila mwaka ambao umepitisha kwa miaka 10 baada ya miaka.
Baada ya miaka 10.
Lakini pia kuna kitu tunakiita value retention fee kila mwaka. Yani kwa kila mwaka ambao unakuwa unaendelea kudaiwa mkopo kuna kiasi fulani kidogo ambacho kinatozwa kwa mkopo wako. Kwa hivyo yule anaweza kulipa mapema ni kwamba anapunguza uwezekano wa kulipa kiasi kikubwa zaidi. Sasa wale ambao wanajua hesabu na kama kipato chake kinamruhusu pia wanaamua kulipa ule mkopo mapema zaidi. Mwaka mmoja, miwili, mitatu anamaliza, anapunguza kiasi kile. Lakini kwetu sisi inatusaidia sana kwa sababu tunaweza kupata kiasi cha kutosha cha kuchangia na kurudishia zile pesa kwa ajili ya kuwalipia wanafunzi ambao wanaendelea na wanahitaji kulipa ile.
Bodi ya mikopo inaonekana ina kasi sana katika kuwataka watu kurejesha fedha hii kwa wakati huu. Kwa nini ni wakati huu?
Huu si wakati wa lele mama. Nadhani tukubaliane na watu wote kwamba huu sio lele mama, lele mama, business as usual. Si wakati huo tena. Na nadhani ni wakati ambapo Tanzania tumefika sasa tukasema ni lazima tufanye, tuwe na makini katika vitu tunavyofanya. Nitakupa mfano mmoja ni kwamba tangu bodi imeanza ile nimekutajia ile 324,000, ukizidisha kiasi walichowahi kukopeshwa watu, zilizowahi kukopeshwa kwa ujumla ni trilioni 2.4, karibu trilioni 2.5. Hii ni pesa kubwa sana ambayo serikali imewekeza kulipia watu mikopo. Lakini kiasi kilichokwisha rejeshwa mpaka sasa kati ya hizo trilioni 2.4 ni bilioni karibu 300, 284 zilizokwisha rejeshwa, zilizokuwa tayari kurejeshwa, lakini zimerejeshwa, tumeweza kurejesha bilioni 105. Nifafanue kwamba zilizo tayari kurejeshwa maanake waliokwisha maliza na wamefikia muda wa kulipa. Hao wengine bado wanasoma, ndio maana ziko trilioni 2.4. Lakini wale ambao wamemaliza na wanatakiwa kulipa, kiasi ambacho kingetakiwa kikusanywe ni bilioni 300, 284, karibu 300. Lakini tumeweza kukusanya pamoja na nguvu yote hii mpaka sasa tumeweza kukusanya bilioni 105. Na kawaida kwa wastani ni kwamba tuna mahitaji ya karibu bilioni 500 hivi kwa mwaka. Mwaka jana tulitumia, serikali imetoa kiasi cha bilioni 420 hivi kulipia wanafunzi, na hii ni baada ya Mheshimiwa Rais Magufuli alipoingia katika awamu yake, aliweza kuongeza kiasi kikubwa zaidi. Ilikuwa tutoe 420 bilioni, akaongeza 132, wanafunzi 30,000 zaidi wakaweza kulipa zaidi. Ulikuwa ni mwamko mkubwa sana. Sasa ukitizama kwamba kwa wastani mahitaji kama ni karibu bilioni 500, lakini unazo trilioni karibu 2 ziko nje hazijakusanywa. Huu ni mtaji mkubwa sana ambao na wale waliokuwa nazo wamekwisha soma, wamekwisha kuwa na uwezo wa kulipa. Hizi ni pesa ambazo tunazihitaji wakiturejeshea tuweze kuwalipia wengine wanaohitaji. Tuna watu wengi sana wanahitaji. Mfano mmoja nitakwambia Sam, mwaka huu tumepokea maombi na hatujamaliza sasa. Maana kawaida tunapokea maombi alafu tunachambua wale ambao wanakidhi vigezo fulani fulani. Tumepokea maombi 88,000. Sasa hata kama kwa mfano hawawezi kupungua 30,000 wenye kukidhi vigezo vile, na watu hao 30,000 ndio wanaohitaji karibu bilioni 500 kuwalipia mahitaji ya chakula, mahitaji maalum ya kwenda kwenye mafunzo kwa vitendo pamoja na vingine. Na hiyo ni nje ya gharama ambazo serikali inalipa kwa sababu serikali katika vyuo vya umma inalipa mishahara na mahitaji mengine. Sasa unaweza kuona jinsi ambavyo serikali inatumia gharama kubwa. Sasa tunaporejesha pesa hizi zinapunguza mzigo wa pesa ambazo zinatakiwa kutumika kwa ajili ya kulipia mikopo. Lakini pia tunakwenda katika awamu za ufanisi. Hakuna sababu yoyote ile, hata katika dunia ya kawaida, watu wa mabenki ukiwauliza watu wa SACCOS ambao wanakopesha pesa yao wanaiacha. Na pia tunasema watu waungwana, ukikopa unalipa. Umefahamu bwana? Kwa hivyo ukikopa unalipa, na sisi wataka, sisi ingawa tunasema urejeshe, sisi tunaamini kwamba wanarejesha kwa sababu wana wajibu wa kufanya hivyo.
Ukikopa lipa. Kwa mujibu wa kifungu cha 19A ibara ya kwanza cha sheria namba 9 ya mwaka 2004 ambayo inasema kwamba mtu ambaye asiporejesha anatakiwa kuchukuliwa hatua zipi. Wengine anaweza akaona bodi ya mikopo amezungumza, lakini akasema hapana, sirejeshi, akakaidi tu, akaamua anavyotaka. Mnamchukulia sheria yoyote? Na mpaka sasa hivi kuna watu ambao wamechukuliwa sheria,
Sheria inamtaka kila aliyekopa arejeshe katika kipindi cha miaka 10. Usiporejesha ni kwamba sisi wakati tunakusubiri kurejesha tunakutoza zile fedha zaidi za kulipa. Lakini pia unakuwa umevunja sheria na unaweza kushtakiwa kama mtu yoyote yule ambaye ameshindwa kutimiza wajibu wake wa kurejesha mkopo, na sheria inasema hivyo. Labda niseme kitu kimoja ni kwamba sasa tunaelekea katika awamu mpya ya kusema kwamba tunahamasisha watu walipe na tunahamasisha walipe mapema zaidi kabla ya wakati ule. Na wale wote wasiolipa, kama unafuatilia siku za karibuni tunatoa matangazo wanaodaiwa. Wengine wamenuna, haikuwafurahisha sana kwamba mnatuaibisha lakini inatusaidia sisi, hatuna namna, lazima utulipe. Lakini hatua nyingine sasa inayofuata katika siku za karibuni, tutatoa tangazo la watu ambao wanadaiwa hawajalipa na tutawapa muda, wasipolipa tutawapeleka mahakamani kwa sababu
na wengine walisema kwamba mtataja majina.
majina tutataja kwa sababu pia katika utaratibu kwamba ziko taasisi zinazosaidia katika kutekeleza sheria na mahakama ni moja kati ya taasisi iliyokuwapo kusaidia kutekeleza. Ingawa hiyo kwetu itakuwa ni, lakini wale wote ambao mikopo yao imefika wakati hawajatulipa na hawana nia ya kutulipa, na tutawapeleka mahakamani ili watusaidie au watu watulipe. Na kwa sababu kuna mtu anapochukua mkopo kuna mdhamini wa mkopo. Tunapomtafuta sasa tumeimarisha utaratibu wetu sasa ni kwamba tunapomtafuta tunakuomba uje, hutokei. Kinachofuata sasa tunamtafuta mdhamini.
Mdhamini.
Na kwa sasa kwa kushirikiana na taasisi zetu, kwa sababu unajua hatua tunazokwenda nazo, watu wa NIDA wameanza kutengeneza database nzuri, mamlaka za leseni kama BRELA, TRA wanatusaidia sana, tunashirikiana katika kutizama, tunawafuatilia watu na kama zamani watu walifikiri kwamba hii pesa ni sadaka, nadhani walikosea, kwa sababu tumeanza kuwa na nyenzo na mifumo itatusaidia kumfikia kila mtu ambaye anadaiwa, lakini aturudishie hizi pesa, arejeshe pesa zilizokopa.
Yeah. Na mtazamaji, kama ndio unajiunga pamoja nasi, unatazama kipindi cha dakika 45, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Jumatatu saa 3 kamili usiku, lakini marudio ni Jumatano saa 7 kamili mchana. Na natumai kwamba Watanzania wengi wanafurahia, wanatazama, wanasikiliza kipindi cha dakika 45. Kama wewe ni mzazi, mlezi, mwanafunzi ambayo tunaongea hapa, vitu tunavyoongea hapa utakuwa unavifuatilia vizuri sana, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine inagusa maisha yetu ya kila siku. Kuna watu ambao wamesoma lakini wamefanikishwa na bodi ya mikopo. Kwa hivyo kwa namna moja ama nyingine ukisikiliza vizuri utajua ni jinsi gani unatakiwa, nini ambacho unatakiwa kufanya ili kuweza kurejesha. Pengine sasa, mkurugenzi, tutoke huko turudi katika upande mwingine. Ingawa najua kwamba wewe ndio umeingia kule, lakini kama kuna malalamiko pia wewe unabidi ujipange kuyajibu. Taarifa iliyotolewa na Profesa Ndalichako ya baadhi ya vyuo vikuu kudaiwa kupokea fedha kwa miaka kadhaa, wakati vyuo hivyo vinatumia majina ya wanafunzi hewa. Bodi mpaka sasa imepokea shilingi ngapi kutoka katika vyuo hivyo? Kwa sababu Ndalichako alikuja hapa akaniambia kwamba tumewaambia warejeshe fedha walizochukua wanafunzi hewa, majina ni wanafunzi hewa. Sasa pengine tuambie bodi yako mpaka sasa hivi wamepokea kiasi gani kutoka katika vyuo hivyo? Karibu.
Shukran sana. Ni kwamba kwanza zimerejeshwa pesa katika kile kiasi cha bilioni 2.7 hivi ambazo zilitokana na zoezi la kuthibitisha wanafunzi, kulinganisha na ili kusema kweli ni zoezi ambalo linafanyika miaka yote. Sema sasa kwa sababu Mheshimiwa Waziri ameongeza hamasa kubwa sana na akaweza kutupa nyenzo za kutizama hili na wenzetu wa vyuo vikuu, tukaweza kukuta kwamba kuna tofauti kati ya taarifa za bodi na taarifa za vyuo vikuu.
Na hii inatokana tu na taratibu kwamba wakipata pesa wanakuwa na kipindi cha siku 60 za kurejesha zile zinazotokea, na wanatakiwa, kwa mfano ukipata pesa una wanafunzi 200, wanafunzi 15 wameacha masomo, wameahirisha, wameshindwa, wameondoka. Sasa zile za wale walioshindwa na kuondoka zinatakiwa zirejeshwe. Lakini ni kweli kwamba baadhi ya vyuo vilikuwa havijapata fursa ya kuwasilisha taarifa za wale ambao hawako tena vyuoni. Sasa ile ndio ikaleta ile tofauti ya pesa ambayo Mheshimiwa Waziri ameizungumza. Lakini mpaka sasa tunavyozungumza, mpaka siku ya leo ni kwamba tumekwisha pata kiasi cha karibu bilioni 1,200,000 zinazotokana na ile tofauti ya wale wanafunzi ambao hawako katika vyuo, lakini katika zile pesa walizipata.
Bilioni 1,200,000.
Na kusema kweli vyuo vinakuwa na utaratibu wa kila mara, ni utaratibu wa kawaida. Sema safari hii umekuwa na ufanisi mkubwa zaidi kwa sababu ilibidi sasa tufanye kuwatizama wanafunzi katika vyuo tulivyokwenda, ilikuwa ni mwanafunzi mmoja baada ya mwingine, ikatusaidia kurekebisha hilo na tutaendelea na utaratibu. Na sasa tumekamilisha. Katika baadhi ya sehemu fulani fulani kulikuwa tuna dosari zilizotokana na kipindi ilivyofanyika ule uthibitisho wa wanafunzi. Baadhi ya wanafunzi wengine walikuwa wapo katika mafunzo ya vitendo. Kuna sehemu zingine unakwenda unakuta wanafunzi anaumwa, yuko nyumbani. Kwa hiyo tulitoa fursa ya wale ambao ni wanafunzi wapo lakini walikuwa na dharura waweze kujitokeza, na utaratibu kati ya vyuo na bodi ukafanyika kuweza kuweka sawa sawa taarifa zetu za bodi na taarifa za mikopo. Lakini inatosha tu kusema kwamba kusema kweli zoezi hili limekuwa na mwitikio mzuri sana na mkubwa sana, hasa kutoka kwa wenzetu katika vyuo, kiasi kwamba tumeweza kurejesha kiasi hicho cha pesa kilichokuwa kiasi nilichokitaja cha bilioni 1,200,000,000 mpaka sasa.
Na Profesa Ndalichako alituambia kwamba ingawa zoezi hili limeanza, lakini ni kwamba wataangalia hata serikali zilizopita, serikali ya awamu ya 4, serikali ya awamu ya 3, serikali ya awamu ya pili, kwa sababu fedha zilikuwa zinawafikia vyuo vingine, lakini walikuwa wako kimya, watu wanatafuna tu fedha. Walivyoona sasa Profesa Ndalichako ameshtuka, ndio watu wanaanza kurejesha. Na mimi nilizungumza naye hivi karibuni, akasema wameanza kurejesha, wanarejesha, wanarejesha. Hebu tuambie, pengine mmeanza hiyo zoezi la kuangalia na miaka iliyopita, kwa sababu wewe sasa ndo mkurugenzi mtendaji wa bodi ya mikopo, lazima ulivalie njuga swala hili. Karibu.
Naomba nithibitishe kitu kimoja Sam, kwamba sasa hili zoezi ni la kudumu, kwamba linakuwa kwa maana ya kwamba tunapotoa pesa na tumeimarisha kitengo chetu cha ukaguzi wa ndani na ufuatiliaji. Kitengo hichi pia moja kati ya kazi kinachofanya ni kushirikiana na madawati ya mikopo katika vyuo mbalimbali kuthibitisha taarifa kwamba tunapokupa pesa zilizofika na waliopokea na ambao hawapo na kile kiasi kinachobaki kirudishwe. Kwa hiyo kwetu inakuwa ni zoezi la kudumu, kwa maana ya kwamba tunalifanya kwa mwendelezo. Kila tunapotoa pesa, kila baada ya miezi mitatu tunakuwa na ufuatiliaji wa kujua kwamba hizo pesa zimekwenda kwa wale wanao. Lakini jambo lingine la pili la kusema ni kwamba kwa upande wetu, baada ya kujifunza, kwa sababu hili zoezi limetufundisha vitu kwamba pamoja na vyuo kuchelewa, lakini mifumo yetu ya taarifa kati ya vyuo na bodi haijaunganika. Sasa moja kati ya hatua ambayo Mheshimiwa Waziri pia ametusaidia sana ni tumeunda kamati ya wataalamu kutoka katika idara mbalimbali za serikali, kutoka Benki Kuu ya Tanzania, kutoka Baraza la Mitihani, kutoka TCU, kutoka wakala wa serikali wa TEHAMA inaitwa e-Government Agency. Sasa wataalamu hawa kwanza wanatizama mifumo yetu jinsi ilivyounda, mifumo yetu ya kutizama takwimu zetu ilivyokuwa, uwezo wake na sehemu zenye mapungufu, ili tuweze tunapokwenda katika awamu ya pili, sasa awamu hii mpya, tuweze kuwa na mifumo imara yenye kuwa na taarifa zilizokuwa sawa sawa. Lakini pia kitu kimoja ambacho tutafanya ni kuwa na mifumo ambayo inaweza kuunganika na mifumo ya vyuo vikuu, kiasi kwamba taarifa tunazokuwa nazo na vyuo vikuu zinaweza kuwiana sawa sawa, zikapunguza uwezekano wa kuwa na misigano hii katika taarifa tulizokuwa nazo. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba ni zoezi la kuendelea, lakini wakati ule ule ni kwamba tunaboresha mifumo yetu ili taarifa zetu ziweze kuzungumza vizuri zaidi na kuondoa hizi dosari zinazojitokeza.
Bodi ya mikopo ya elimu ya juu mara nyingi imekuwa ikitajwa kujihusisha na kashfa ya ufisadi kwa baadhi ya viongozi ambao wamepita. Unadhani uwepo wako katika nafasi hii itasaidia au itamaliza bodi hile sasa hivi kutoonekana? Kwa sababu hata Profesa Ndalichako alituambia na akasema kwamba kuna baadhi ya viongozi katika bodi ya mikopo hawakuwa waaminifu, hawakufanya kazi yao ipasavyo.
Sababu ni kwamba katika taasisi yoyote ile, hata kampuni binafsi, kama haina utaratibu unayoisimamia na kuiendesha, kunakuwa na shida. Na utaratibu huu unakuwepo ili utusaidie sisi kama watumishi, mtu mmoja mmoja, lakini kama taasisi kufuata zile taratibu zinazotakiwa. Inapotokea Ukashindwa kufuata taratibu, ukavunja taratibu, basi ziko taratibu mbalimbali. Bodi kama taasisi ya serikali, moja, inao utaratibu wa kiujumla wa utumishi wa umma, wa miongozo ya kimaadili na miongozo inayofuata. Kila anayekiuka, ziko hatua kadhaa zinazochukuliwa, hatua za kinidhamu, na ikiwa jambo lililotokea ni kubwa zaidi linahitaji hatua za kisheria, basi wale wahusika wanakwenda. Kwa hivyo sisi kama taasisi kwa kiasi fulani ziko hatua mbalimbali zinazohusika na watu ambao kwa namna moja ama nyingine utendaji wao ulikuwa na mushkeli, utendaji wao ulikuwa si wa kuridhisha, lakini pia kwa namna moja ama nyingine wenzetu wanatushauri, watu wa TAKUKURU kwa mfano, tunafanya nao kazi kwa karibu sana. Tunapokuwa na jambo lolote kama unavyosema pana tuhuma, tunawaita wao kama wataalamu, tunawaambia, wanatizama, ikiwa wao kwa ujuzi wao wanaona kwamba jambo hilo linatakiwa kwenda hatua za mbele, linasogea mbele, na yale yatakayosogea mbele yatasikika, lakini vyombo vinavyohusika TAKUKURU na mahakama wataweza kuamua. Lakini yale ambayo yanahusiana na katika mfumo wetu wa kule ndani pia nayo yatafanyiwa uchambuzi na yatafanyiwa uamuzi kulingana na mifumo iliyokuwepo. Jambo la msingi la kusisitiza ni kwamba bodi kama ilivyo, bodi ni taasisi ya serikali, na siku zote serikali na hata taasisi zingine kwa ujumla zinafanya kazi kwa mujibu wa sheria na utaratibu. Kwa hivyo yote yatakayotokea yatashughulikiwa kwa sheria na utaratibu uliokuwa.
Mtazamaji, kama ndo unajiunga pamoja nasi, unatazama kipindi cha dakika 45, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Jumatatu saa 3 kamili usiku na kukumbusha, lakini marudio ni Jumatano saa 7 kamili mchana. Unaweza ukatusikiliza pia kupitia Radio One Stereo. Tunaelekea ukingoni na leo tumepata nafasi ya kuzungumza na mkurugenzi mtendaji wa bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu Bwana Abdul Razak Badru, ambaye tunazungumza naye kuhusiana na mambo mengi. Pengine mheshimiwa, tuambie, bodi ilionekana kutoa shilingi bilioni 14 za Kitanzania sawa na dola za Kimarekani milioni 7 kwa ajili ya kutoa mikopo kwa wanafunzi hewa wasiojulikana. Kwa nini hili lilifanyika wakati viongozi walioaminiwa na serikali walikuwepo katika bodi hile?
Nadhani tu inaweza kuwa ni kuachana kwa taarifa ulizosema hizo. Lakini kwa mujibu wa hesabu tulizokuwa nazo sisi, na hesabu zetu zinakaguliwa na mkaguzi mdhibiti mkuu wa serikali wa CAG kila mwaka, na ni wajibu wa kisheria, na pale ambapo panakuwa na taarifa ambazo haziko sawasawa tunaeleza.
Kwa hesabu za serikali.
Inawezekana hiyo ni taarifa ya siku za nyuma kidogo, lakini mpaka siku za karibuni ni kwamba utoaji wa pesa, kwanza pesa hizi zinatoka hazina, na ndio maana umeona tulivyofanya verification ya wanafunzi tukaweza kugundua kwamba kulikuwa na tofauti ya kiasi cha bilioni 2.7. Tuliweza kurekebisha na vyuo vikarejesha, alafu tukaendelea na kutoa mikopo. Lakini sina hakika sana na hiyo takwimu ni ya lini na imetoka kwenye takwimu zipi za kwetu, inayosema tumetoa kwa wanafunzi ambao
Ya, hii ipo na Profesa Ndalichako alizungumza. Tukitoka hapa nitakupa nakala ambayo ninayo.
amezungumza sawa. Lakini jambo la kuthibitisha, naomba nihakikishe kwamba pesa zote zinazotolewa kutoka hazina kupitia Wizara ya Elimu kuja kwenye bodi zinakaguliwa kwanza. Na kila pesa, kwa mfano sisi tunapata pesa kama kawaida kutoka kwenye mgao wa hazina. Kwa hiyo kila tunapopata, kabla ya kupata pesa zingine, ni lazima tunafanya marejesho kuonyesha pesa tulizozipata zimekwenda kwa vyuo gani, kwa wanafunzi wangapi, alafu tunapata pesa zingine. Na huu ni utaratibu wa kawaida tu ambao unakuwa unapata pesa na kuzitumia wakati unaozitaka. Ni tofauti na utaratibu wa zamani kwamba ukianza mwaka unapewa pesa zote unatumia, lakini sasa hivi tunapata pesa kulingana na mahitaji ya wakati ule tunapotaka kulipa.
Mkurugenzi, licha ya serikali mnamo Juni 16, 2016 serikali ilitoa wiki 2 kwa bodi ya mikopo kuchukua hatua dhidi ya baadhi ya watumishi waliodaiwa kuhusika na mchezo huo. Yaani kuna baadhi watu walikuwa wanaonekana wanatafuna pesa na mambo mengineyo. Lakini kashfa ya ubadhirifu wa fedha katika bodi yenu imekuwa ikitajwa na kuhusishwa na viongozi watendaji wakuu wa bodi hiyo, hatua iliyosababisha waziri wa elimu Profesa Ndalichako kusimamisha baadhi yao baada ya ripoti ya uchunguzi wa kamati iliyoundwa kuwabaini. Tuambie, mpaka sasa hivi wewe ndo mkurugenzi wa bodi, haukuwepo wakati huo, lakini sasa hivi ndo mkurugenzi, ndo unayezungumza pale. Kuna hatua zozote zilizochukuliwa dhidi yao?
Nakushukuru sana. Kwanza umetaja jambo moja kwamba Mheshimiwa Waziri na serikali kwa ujumla, kwa sababu Mheshimiwa Waziri ni msimamizi kwa niaba ya serikali katika hilo. Moja ni kwamba kama nilivyosema mwanzo, panapoonekana pana utendaji ambao usiokidhi matarajio, Mamlaka zinazohusika na bodi, hata kama ni mimi, mamlaka inayohusika na mimi, Mheshimiwa Waziri, bodi yetu ya wakurugenzi ina uwezo wa kunihoji na kunisimamisha. Na kama ulivyosema, tayari katika hatua za awali wizara na bodi ya wakurugenzi imekwisha chukua hatua kadhaa kwa baadhi ya watu ambapo inadhani ama utendaji ulikuwa hauridhishi, una mushkeli, au kuna tuhuma ambazo zinahitaji kutizamwa na taasisi zinazohusika, na hilo linaendelea katika hatua mbalimbali, na si rahisi sana kuzungumza ilikofika, kwa sababu huenda baadhi yake zingine zikaenda katika mkondo ambao utajumuisha, utahitaji taasisi za kisheria kulitizama hilo, na likienda upande huo basi tunaziachia zile taasisi kwa sababu zina mamlaka ziweze kuendelea vile. Lakini labda niseme kitu kimoja ambacho sasa tunafanya sisi, maanake ni kwamba kusimamisha watu ni jambo moja, lakini jambo la muhimu ni kwamba wanafunzi wanufaika na vyuo na watu wengine wanataka huduma bora, wanataka watu wapate mikopo katika wakati unaotakiwa, wanataka kuwe na taarifa ambazo ziko sahihi, wanataka bodi iwe na uwezo wa kufuatilia na kurejesha. Tunapenda sana la kurejesha kwa sababu hizi zimekawia na zinatusaidia. Kwa hivyo mimi na wenzangu pale katika bodi sasa tunajitahidi kwa kadri inavyowezekana kwanza kuboresha namna tunavyofanya kazi zetu. Tunatenda kazi na pia tunaachana na haya mambo ya kulegelegea. Na kusema kweli, naomba hili niwahakikishie wanafunzi kwa mfano ambao ndio wanufaika wetu wakubwa sana, kwamba sisi huku tunajipanga kutoa huduma bora zaidi ili na wao watusaidie wanafunzi wapya na wa zamani wanapotakiwa kuleta taarifa zao, kwanza wazilete kwa wakati, alafu ziwe ni kamilifu. Lakini pia kwa vyuo ambao ni wadau wetu wakubwa sana, na wao pia mara zote tunawaambia, lakini tunasisitiza kwamba moja, watuletee taarifa zinazotakiwa kwa wakati, matokeo ya wanafunzi, wanafunzi ambao wanakuwa na dharura za kuahirisha masomo, za kuachishwa masomo, wazilete mapema ili tuweze kufanya usawazisho wa taarifa zetu. Lakini pia sasa tunawaambia na waajiri kwamba wawakate watumishi wao, wawakate kiasi kilichosemwa na sheria na waturejeshe zile pesa ili tuweze kulipa. Tunadhani kwamba hiyo pamoja na kuboresha mifumo ya utendaji itatupeleka katika hatua nyingine ya kuwa na bodi inayotenda shughuli vizuri zaidi.
Asante sana mkurugenzi, asante sana, nimekuelewa. Lakini kwa kuwa TCU tunazungumzia, kuna baadhi ya wanafunzi ambao wanalalamika kwamba kwa kuwa TCU wameshusha vigezo kwa diploma kutoka 3.5 GPA hadi GPA 3.0. Je, bodi ya mikopo ipo tayari kuwaruhusu au kupokea waombaji wapya wa mikopo ambao awali hawakuwa na sifa na kwa sasa wana sifa ya kusoma degree? Pengine tupe mwongozo kama mkurugenzi wa bodi.
Mwongozo ni kwamba TCU, mamlaka ya vyuo vikuu vya Tanzania, wao ndio wenye mamlaka ya kudahili wanafunzi na bodi inatoa mikopo kwa vigezo kwa wale waliodahiliwa na TCU. Kwa hivyo yeyote yule ambaye anapodahiliwa na TCU, kinachofuata sisi ni kutizama vigezo, na vigezo labda nivitaje tu ikiwa mtu ataangukia kwenye vigezo vile. Kigezo cha kwanza tunavyowatizama wakati wa kutoa mikopo, tunatizama wale wenye mahitaji makubwa zaidi, na hii sasa mwaka huu tunaisisitiza zaidi, wale kwa mfano mayatima, wale ambao wanatoka kwenye walemavu, wanaotoka kwenye familia ambazo ni duni sana. Katika mikopo hao ndio wanapewa kipaumbele cha juu. Lakini pia hilo tunalitizama sambamba na vipaumbele, zile taaluma za vipaumbele kulingana na kwa taifa kwa sasa hivi. Kwa mfano taaluma za uhandisi, uhandisi wa mafuta katika gasi na uhandisi kwa ujumla. Tunatizama maeneo kama ya tiba za afya, na pia tunatizama maeneo kama ya walimu katika science na hisabati. Kwa hivyo wale nao wanakuwa ni kigezo kingine. Sasa yule aliyedahiliwa ana vigezo hivyo nilivyovitaja, kwa hali yoyote ile lazima atapata mkopo. Lakini sasa kwa sababu waombaji ni wengi zaidi, kipaumbele kinatolewa kwa wale ambao nimewataja na wengine wanaweza kwenda kule. Na pia kipaumbele kwa maana ya kwamba wako wanaopata kiasi chote wanachokiomba, wengine kiasi fulani, wengine nusu, wengine kiasi pungufu ya nusu. Lakini labda niseme kitu kimoja kwamba mara tu TCU inapomdahili mtu, ni kwamba hiyo ni hatua kubwa kwake yeye kuweza kupata mkopo kulingana na vigezo vile, lakini kulingana na kiasi cha pesa kinachopatikana kwa kila mwaka. Na kwa mwaka huu kwa mfano katika budget ni kwamba imetengwa bilioni karibu 500 kwa ajili tu ya kulipia mikopo ya wanafunzi ambao watachaguliwa na kupata sifa kwa mwaka huu.
Asante sana. Tunaelekea ukingoni. Waombaji ambao TCU iliwapeleka majina yao kwenye vyuo husika na kwamba vyuo hivyo vilitoa majibu juu ya maombi yao. Je, endapo vyuo hivyo wakichelewa kutoa majibu, TCU itawasaidiaje? Maana mwisho wa kuomba tuliambiwa kwamba ni Septemba 23, ambao sasa kipindi kinaenda hewani Septemba 23 imeshapita. Inakuwaje sasa kwa hapo? Pengine tusaidie kwa faida ya wanafunzi ambao wanatazama kipindi.
Labda kuambia tu wanafunzi ni kwamba utaratibu wa kuomba na kupitishwa na kudahiliwa unasimamiwa na TCU, na TCU wanatoa mwongozo. Kwa mfano, unafahamu juzi TCU ametoa mwongozo wa kuongeza muda Wa wanafunzi wa maeneo fulani fulani kuweza kuomba. Na labda jambo moja la kusisitiza ni kwamba sisi huwa hatuwezi kuanza kuchambua taarifa za wanafunzi mpaka TCU anapoleta. Kwa sisi tunahakika kwamba TCU atafikiria vitu vyote hivyo na mazingira yote na kila kitu, na alafu akishamaliza yakija kwetu sisi ndio tunaendelea. Na tumekuwa na tunafanya kazi kwa karibu sana na TCU na vyuo, kwa hiyo tunadhani kwamba hakutokuwa na shida.
Special Diploma walisaini mkataba na bodi ya mikopo. Sasa wizara imewatenganisha, baadhi wamebaki UDOM na wengine vyuo vingine vya kati. Je, kwa hao waliopelekwa vyuo vya kati, kwa nini wasisainishwe mkataba mpya utakaoainisha gharama watakazolipiwa na serikali kuliko kuwachanganya katika mkataba mmoja wa wale waliobaki UDOM? Pengine tupe mwongozo katika ile.
Hilo naomba niseme kwamba limewekewa utaratibu maalum na mwongozo maalum na wizara. Kama unavyofahamu, ni jambo ambalo lilitaka kidogo kupitiwa sawasawa kuhakikisha kwamba wale wanaoingia katika ile program ni wale wanaostahiki, na pia wale waliokuwa na upungufu wa namna fulani ikachukuliwa hatua ambazo ni mwafaka. Kwa hiyo kwa sasa kitakachofuata ni kwamba kutakuwa na utaratibu maalum ambao utahakikisha kwamba moja, kila mwanafunzi aliyokuwa ameingizwa katika mpango ule anamaliza na mwenye sifa anamaliza diploma yake aliyokuwa amepangiwa kusoma kulingana na kule atakapokwenda. Kama yupo katika chuo ambacho na kiwango ambacho kinastahili mkopo atakwenda vile. Kama yupo katika kiwango ambacho kutakuwa na utaratibu mwingine tofauti, nao utaratibu huo utatumika. Jambo la muhimu ni kwamba wizara ambayo wizara imekwishafafanua na kuwasiliana na wahusika moja kwa moja, inahakikisha kwamba wale wote wataweza kumaliza masomo yao waliojiandikisha na kwa kipindi ambacho kitakachokuwa kimepangwa. Hilo ndio jambo la muhimu zaidi, lakini utaratibu wa namna watamaliza vipi utakuwa tofauti kutoka kundi moja kwenda kundi lingine.
Kwa hivyo hata ambao wanasoma katika vyuo vya kati wataendelea kulipiwa na serikali.
Serikali itafanya utaratibu wa kuhakikisha kwamba wanapata huduma wanayoitaka na wanaweza kusoma na kuhitimu mafunzo yao.
Unawahakikishiaje Watanzania kwamba bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu itabadilika, itakuwa ni ya tofauti tofauti na bodi ambayo tumeona miaka 5 iliyopita, miaka 10 ikilalamikiwa, wanafunzi wakiandamana, wakikusanyika, wakija wakisema hivi, wazazi nao wanalalamika, fedha zingine pia wanafunzi hewa, wengine pia tunaona viongozi wanasimamishwa. Nini ambacho unawahakikishia Watanzania kwa dakika moja? Karibu zungumza nao.
Moja, Sam, labda nikwambie kitu kimoja ni kwamba hili sio swala la choice. Moja, wewe umesema itabadilika, sisi tunasema imebadilika na inabadilika na kutenda kazi.
Imebadilika.
Sisi kule ndani tumejipanga na tunaambiana kwamba kwa kasi tuliokuwa nayo na namna tunavyokwenda, ingekuwa ni gari hili, wale ambao wanadhani kasi haiwezi wanaweza kupita dirishani wakabaki pembeni. Tukabaki na wale ambao moja, wana nia, wana uwezo wa kufanya kazi kama vile tunavyotaka bodi iende. Wana nia, wana uwezo na wamejipanga kufanya kazi kwa kasi ya serikali ya sasa, kwa sababu kasi ya serikali ya sasa ni ya ufanisi. Ufanisi unasikika katika kazi, kazi kwa ajili ya ufanisi. Kwa hivyo sisi tunasema tayari tumeanza na tunaendelea. Wale ambao watashindwa kwenda na kasi hii itabidi watafute fursa katika sehemu ambazo ziko sambamba na ile kasi yao. Lakini mwisho pia tunawahakikishia wanafunzi kwamba tunafanya kazi kwa bidii sana kuboresha maandalizi ya mikopo kulingana na rasilimali zilizokuwepo. Na pia tunatoa wito kwa waajiri na taasisi binafsi, wale wanafunzi ambao wanakuwa hawapati mikopo kutoka serikalini, zile taasisi pia zichangie katika private partnership na zenyewe zisaidie katika wazazi na watu wengine wasaidie kuwasomesha wanafunzi, kwa sababu hatima ni kwamba sisi wote tunahitaji watu wenye ujuzi wa kushiriki katika kuboresha uzalishaji na kukuza uchumi wa nchi hii.
Mimi nikushukuru.
Nakushukuru sana.
Asante sana mtazamaji, tumefikia tamati ya kipindi cha dakika 45, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Jumatatu saa 3 kamili usiku, lakini marudio ni Jumatano saa 7 kamili mchana. Nikushukuru kwa moyo mkunjufu popote pale ulipo, kwa sababu umetufuatilia kuanzia mwanzo, umetusikiliza kupitia Radio One Stereo, lakini pia umetutazama kupitia ITV. Natumai kwamba kuna mambo mengi ambayo tumezungumza, na kwa kuwa mkurugenzi bado ni mgeni, kuna mengine ambayo tumeweka kwenye kapu, tumetunza kwanza, lakini tunaamini kwamba Profesa Joyce Ndalichako, mheshimiwa huyu ambaye ni waziri wa elimu, anafanya kazi nzuri, na tumeona tangu aingie katika wizara hiyo kuna mambo mengine ambayo yamebadilika, na amemteua Bwana Abdul Razak Badru kuwa mkurugenzi mtendaji, na tunatumai kwamba kuna mambo mengine ambayo yatabadilika na itafikia hatua sasa Watanzania tunaifurahia hii bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu. Mimi naitwa Sam Mahela, kwa niaba ya wote walioandaa kipindi hiki nikushukuru sana na nikutakie tu kwamba endelea kuangalia vipindi vingine vinavyofuata kupitia ITV na kusikiliza Radio One Stereo. Kwaheri.
Kwa maoni na ushauri tuandikie kupitia info@itv.co.tz.
ITV pia inapatikana kupitia satellite Intelsat 906, frequency 3643 MHz, symbol rate 8545, mega symbol FEC 23, polarization horizontal.
ITV Super Brand Afrika Mashariki.